Hujambo mtazamaji wa Asam Online TV, karibu kwenye ripoti za Asam Online TV. Leo nipo katika mtaa wa Kijitoupele kwenye nyumba ya Ostadhat Sauda. Nimekuja kuongea naye kuhusiana na watu ambao wanatafuta utajiri kupitia pete pamoja na nyoka. Leo ataongelea kuhusiana na suala hilo pamoja na kuhamasisha na kuelimisha juu ya watu kuepukana na mambo kama hayo. Jina langu ni Madina Omar na nyuma ya kamera yangu ni Abdulrahim. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye channel yetu ya Asam Online TV ili uwe wa mwanzo kupata video zetu.
Kuna siku moja nilikaa nikatizama katika mitandao, nikaja nikakuta clips moja, msichana anaujiwa anasema kwamba mimi napata utajiri wangu kwa kupitia huyu nyoka, na nyoka huyo kampachika jina sana, muita kwamba nyoka wa nini? Wa pesa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, tumuogopeni Allah, tumuogopeni Allah. Allah anatisha. Mwenyezi Mungu hataki kuchezewa. Mwenyezi Mungu wala hataki kujaribiwa. Mwenyezi Mungu anapoamua lake kumfa yakuni, baina ya kafu na nuni kila kitu kinakuwa sawa kwake, au baina ya kafu na nuni kila kitu kinaharibika kwake. Jamani, ndugu zangu Waislamu, tumuogopeni Allah, tumuogopeni Allah, turudi kwake yeye. Leo wewe unakaa unasema mimi nyoka ndo ananipatia pesa. Hebu rudi nyuma kwa huyo ambaye amekupa huyo nyoka ili wewe upatie hicho kipato. Umemkuta katika mazingira gani? Au huyo rafiki shoga ambaye wewe amekupa maarifa ya kusema nini, nikupeleke sehemu ukapate utajiri kama nilivyopata mimi, na wewe ukajikubalisha ukasema ninakwenda kutafuta utajiri katika njia hii ya kishirikina. Jamani, tumuogopeni Mwenyezi Mungu, kwa sababu hii njia Mwenyezi Mungu kaikataa. Mwenyezi Mungu yuko peke yake. Mwenyezi Mungu ndiye aliochukua dhamana ya riziki zetu. Wewe ukiona riziki yako ni ngumu, chukua mswala, tia udhu, mwelekee Allah, atakufungulia riziki zako. Na kama wewe ni Muislamu, wewe ni muumini, njia zako ni mbili, walkitabu wa sunna. Yaani ufate kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Qur'ani Al-Karim na ufate sunna ambayo ni nini? Hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutizame wapi tulipoambiwa kwamba sisi tukitaka utajiri twende kwa waganga tukachukue nyoka, nyoka tupatie utajiri. Jamani, tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatisha. Mwenyezi Mungu hataki kujaribiwa. Kwa hiyo mimi na saa zangu nasema, wewe dada yangu, wewe ndugu yangu, wewe kaka yangu, wewe mamangu unayekwenda kwa waganga wa kishirikina, eti lengo kwamba wewe upate utajiri. Kama unaumwa na maradhi, kwamba yeye yule pale ndo atakuondoshia maradhi. Eti kama sa labda una kazi, yule ndo atakupatia kazi. Labda una nuksi, yule ndo atakuondokea nuksi. Isipokuwa yule ndo anakuzidishia nuksi, yule pale ndo anakuzidishia kukutia katika nakama. Kwa sababu ukija ukimtizama asilimia ya waganga wengi wa kishirikina anakaa katika kibanda cha makuti, wenyewe anaita fursuti, kwa sababu juu makuti, chini makuti, mlango makuti. Yeye hautaki huo utajiri, na kama yeye anautaka huo utajiri na utajiri una raha, kwa nini asianze kujipa mwenyewe? Kwa sababu unapomuona shekhe, shafahamu, alim anakaa ikisha akaja akanasibisha pete, mshafahamu kwamba pete ndiyo inomfanyia yeye awe na bahati, pete ndio inomfanyia yeye apate riski, pete ndio inamuendesha yeye katika mambo yake. Huyo tayari kishamshirikisha Allah, shafahamu. Sasa hii ni msiba zaidi kuliko yule wanyoka, kwa sababu yule wanyoka utasema vipi? Yeye labda hajasoma, ana elimu, lakini akielimishwa anaweza akarudi nyuma, shafahamu. Lakini huyu amesoma, amekunja goti akasoma na anaijua, anajua maneno ya Mwenyezi Mungu, anayajua hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazijua, ushafahamu. Kwa hiyo anafanya kitu kwa kujua. Lakini vile vile nitarudi tena kwa kusema vipi kumpa nasaha au kuwapa nasaha watu wanaozungumza hivyo kwamba Hususa hawa walimu mashehe wetu ambao wanakaa katika media hizi wakaja wakaleta mazungumzo kama hayo. Kwa hiyo wanaipotosha nini jamii, kwa sababu jamii analolizungumza shehe, basi jamii inakamata moja kwa moja, kwa sababu shehe ni kioo cha nini? Cha jamii. Sasa shehe kishazungumza kwamba vipi pete yangu. Je, yule ambaye unamkemea kwamba pete sio kwamba ni kisaidizi cha kukupa wewe nini riziki, cha kufanya wewe uwe na bahati. Leo kishamsikia shehe anasema vile, atasema nini? Hatakuamini wewe utakayemwambia kwamba hichi hakifai, na wewe elimu yako ndogo, elimu yako ya alifu hakufahamu. Kwa hiyo utakuja kukuta msiba mkubwa unakuja kutukuta sisi Waislamu au sisi waumini, kwamba wale wanaotuongoza na wao pia wanazidi kutuvuruga, kwamba Mwenyezi Mungu au Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba wala msijitafutie mali zenu au utajiri kwa njia ya kunishirikisha. Ushafahamu kwamba Mwenyezi Mungu yeye anakataa kushirikishwa. Kwa hiyo hata zile mali ambazo utakuja wewe kuzitafuta katika njia za ushirikina, kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia amefanya nini? Amezikataa. Kwa hiyo wewe ukisema naenda kutafuta mali kwa kupitia nyoka, ni nini? Ni ushirikina. Mimi naenda kutafuta mali kwa kupitia nini? Pete, ni ushirikina. Mimi naenda kutafuta mali mpaka niende kwenye pango fulani la mbuyu sehemu fulani, nikienda pale nikisema hivi hivi hivi, ile yote ni nini? Jumla ya ushirikina. Umefahamu? Ushirikina, yani huu ushirikina upo katika nyanja tofauti tofauti, lakini utazijuaje kama wewe unakimbia kukaa darasani? Unaona, msiba mkubwa unakuja kukuta kwa sisi watu wa chini tuliokuwa hatuna elimu, tunakimbia kukaa madarasani. Unaona? Na ukija ukikuta katika upande wa wale wenye elimu zao, zile elimu zimekwenda mpaka shetani anawachezea, wanakuja wanaharibu nini? Jamii. Mwenyezi Mungu yeye hajashindwa riziki. Yeye ametoa nini? Ametoa ahadi kwa kusema riziki zenu ziko mikononi kwangu, ziko katika dhima nini? Himaya yangu, kwenye dhima yangu mimi. Hebu tuangalieni kitu kimoja. Kuna mdudu anaitwa ndege, au sijui niseme ndege, sijui yuko katika mdudu, mnyama, mimi sijui, sijasoma mambo ya science. Ushafahamu? Lakini ndege anatoka zake katika nyumba yake, kwenye tundu lake lile, anatoka hali ya kuwa tumbo lake liko vipi? Halina kitu, ana njaa. Ndege hajasoma, ndege hana kwenda kazini, ndege hana dokta, ndege hana chochote, lakini ndege huyu anatoka anaenda zake, anazunguka, lakini anarudi kwake hali ya kuwa amefanya nini? Ameshiba. Ndege huyu huyu ana makinda zake. Makinda ni nani? Ni watoto wake. Anabeba chakula anawapelekea. Nani anomruzuku ndege?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Kuna sisimizi, hebu mtizame sisimizi na udhaifu wake. Nani anomruzuku sisimizi? Ni Mwenyezi Mungu. Na hawa wote wanamsabihi Mwenyezi Mungu. Kwa nini sisi viumbe wawili, viumbe viwili, sisi jini na binadamu ambao ni viumbe vya korofi, Jini na binadamu ndio walioandaliwa moto na ndio viumbe ambavyo vyenye akili, lakini tunayafanya mambo yule kiumbe ambaye hana akili hayafanyi. Laiti kama ingekuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam si mtume wa mwisho, mshafahamu si mtume wa mwisho, basi zama zetu hizi sasa hivi zama zetu tunazoishi, basi ilikuwa ni wakati mwafaka kuletiwa nini? Mtume mwingine kuja kutufanya nini? Kutuonya. Kwa sababu ukitizama riwati tunayosie, ushirikina uko kwetu sie, ushafahamu, uongo umekithiri, fitna zimeenea, yani kila nyanja unaitizama we tumebeba yote tunayo sisi na tunayafanya kwa kukithirisha. Kaumu Lutu wao waliangamizwa kwa dhambi hii moja, kwa sababu walikuwa wanaendeana wanaume kwa wanaume, ushafahamu. Lakini sisi tumefika kwamba tunafanya tunaozeshana, mwanamume anamuoa mwanamume mwenziwe, mwanamke anamuoa mwanamke mwenziwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini Mwenyezi Mungu namkuta bado ni mwenye nini? Mwenye subra. Sisi Mwenyezi Mungu ametuchukulia dhamana katika riziki zetu. Ushafahamu? Lakini akatuambia vipi? Fantashiru fil arzi, yani tawanyikeni katika nini? Ardhi. Lengo kufanya nini? Kutafuta maisha. Ushafahamu? Kwa hiyo kama lengo ni kwenda kutafuta maisha, tutawanyike katika ardhi tukatafute nini? Maisha. Kwa hiyo yeye kasema kwamba tawanyikeni. Sishafahamu? Kwa hiyo wewe jukumu lako ni kutoka asubuhi ukasema bismillah, kwamba unamwelekea nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ile bismillah yako unaipiga bismillah tawakkaltu ala Allah, yani ninapiga, yani nasema napiga bismillah kwa kumtegemea nani? Mola wangu, natoka kwamba yeye ndo atakayeniruzuku, si kwa nguvu zangu, si kwa ujanja wangu, wala si kwa akili zangu, wala si kwa elimu yangu, isipokuwa kwa nguvu za Allah na mapenzi yake, mimi ndo napata nini? Riziki. Kwa hiyo wewe toka, kama wewe mwanamke, pika maandazi weka pale. Ushafahamu? Ukishapika viandazi vyako ukiweka pale, tayari ushafanya nini? Ushatafuta asbabu ya kupata nini? Riziki. Wateja hawaji. Mwenyezi Mungu kanadi kwamba mwenye kunitaka mimi, hebu na amke usiku. Tayari eh? Amke usiku, acha usingizi wako saa 8, saa 7, saa 9, nyanyuka, kajiandae, katie udhu, kishamaliza swali nini raka zako mbili za haja, mwelekee Mwenyezi Mungu. Ushafahamu? Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa, tofauti mimi na wewe. Mimi na wewe, mimi nikija kwako wewe siku ya kwanza utanipa, siku ya pili utanipa, lakini utaponipa siku ya kwanza hutonipa siku ya pili. Ushafahamu? Siku ya pili nikija lazima patakuwa na mapungufu fulani utanionyesha. Umefahamu eh? Na siku ya tatu nikija itakuwa ni tofauti, mwisho utakuja kunitamkia kila siku aishi kuniomba. Lakini Mwenyezi Mungu anapenda kufanya nini? Kuombwa, kwa sababu si yeye ndio mwenye kuturuzuku sisi. Kwa hiyo sisi binadamu tunatakikana sote, ushafahamu eh? Tumwelekee nani? Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutupa nini? Riziki. Na ukimuomba Mwenyezi Mungu, thumma wallahi, thumma wallahi, thumma wallahi, na hapa hivyo kwamba Mwenyezi Mungu riziki anatoa, na usiseme najaribu, anza leo hii. Njia za kujikinga mtu ambaye yeye anasema ni Muislamu muumini kaamini hasa, kwa sababu kuna tofauti ya Muislamu na muumini. Muislamu ni yule ambaye ameamini ametamka shahada lakini akiambia swali haswali, hafungi, hajistiri, hana mpango hasa yeye na zile amri za nani? Za Allah. Lakini ukimuita huyo ni Saidi, ushafahamu Juma, Muhamedi, Mariam, Khadija, lakini matendo yake ni tofauti, lakini Muislamu. Au anaweza akafunga baadhi ya siku, baadhi ya siku, lakini muumini ni yule ambaye amejikita moja kwa moja kwamba hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, analitekeleza. Kama la kutekeleza anatekeleza, kama la kuliacha anafanya nini? Analiacha. Mshafahamu? Hili kazungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Bwana Mtume asemi isipokuwa ni amri kutoka kwa nani? Asemi kwa matamanio yake isipokuwa ni amri kutoka kwa nani? Kwa Mola wake. Kwa hiyo ili kasema Mtume nalifuata, ili kalikataza Mtume analiacha. Kwa hiyo huyu ndo nani? Muumini. Mshafahamu kwamba adhabu zitakazotolewa kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe keshakanusha. Mshafahamu? Keshajikanusha kwamba yeye hataki kufanya nini? Kushirikishwa. Ndio maana akasema kul huwallahu ahad, Allahu samad. Ushafahamu? Hii Allahu samad, hii Allahu samad peke yake mtu ukiichambua utajaza vitabu. Kwa sababu gani? Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kukusudiwa kwa kila nini? Kwa kila haja. Wewe una tatizo lako na shida yako na nini yako, mtekelezee, mkimbilie nani? Allah. Ushafahamu? Lamu yalide walamu yani Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, walamu yakullahu kufuwan ahad, na Mwenyezi Mungu hakufanana, ana mfanano. Umenifahamu? Kwa hiyo wewe unapotaka kufanya mambo yako, ushafahamu, fanya kwa mujibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipofanya nini? Alivyokuamrisha. Kwa hiyo ili Mwenyezi Mungu linamchukiza. Kwa hiyo watu wa aina hii nawapa nasaha Kwamba jamani, tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaweza kuutesa mwili na akatesa na moyo wako na moyo. Shafahamu eh? Lakini usimwogope binadamu ambaye anaotesa mwili, roho ikawa inamshinda yeye. Wewe umekutana na matatizo kwamba una mitihani ya maradhi, mwelekee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuwekea zile mwawizateni zile, kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbin nasi, kul a'udhu birabbil falaq, zile zote zilimtibu nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo hasadi haijaanza kwako wewe, ilianza kukusudiwa Mtume, na huyu Mtume na wewe nani aliokuwa bora zaidi? Lakini huyu Mtume mbona hakuamrishwa kwamba nenda kwenye pango fulani? Aliambiwa kwamba vipi, moja kwa moja amwelekee nani? Amwelekee Allah. Akashuka Saidina Jibril, wakashuka wale malaika wanne, Saidina Jibril, Mikaili, Israfil na Mikaili, sijui kama hivyo. Kwa hiyo walivyoshuka wale wakamkalia pale, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amejawa katika mwili wake na homa kali, kwa sababu katika ile ubaya aliofanyiwa, ile shirki aliofanyiwa, ile hasad aliofanyiwa, kwamba ilichukuliwa unywele ukafungwa mafungo 7, kisha ule unywele ukaenda ukatumbukizwa katika shimo, shafahamu, kisima cha zamani ambacho wala hakitumiki. Kusema labda akaenda mtu fulani akaenda kuchota, utanasa, utatolewa, lakini hicho hakitumiki. Kwa hiyo Bwana Mtume akaanza kuumwa, na sio kama Mwenyezi Mungu alishindwa kumnusuru mtume wake, lakini ile ilikuwa ni ibra na mazingatio kwetu sisi ambao si mitume, ni watu tu wa kawaida, kwamba kumbe inaponikuta tatizo, inaponikuta shida ya aina yoyote, wa kwanza kumkimbilia nani? Ni Mwenyezi Mungu. Hata kama nataka chumvi, ushaona, kwa jirani, sijaenda kumuomba jirani, kwanza ni sadaka zangu mbili. Na ndio maswahaba mtindo waliokuwa wanaufanya, na ndio maana wenzetu wakapata nini? Kubashiriwa pepo aliyakuwa anatembea katika ardhi, kwa sababu waliikubali ya imani ya yakini. Nitatoleeni kisa kimoja cha Nabii Suleiman. Nabii Suleiman walitoka pamoja na jeshi lake au na watu wake, walikuwa wamepata ukame wa nini? Wa mvua. Ili wakaelekea na swala ya mvua lazima mwende mkaswali katika sehemu iliyokuwa wazi, yani kama kwenye jangwa hivi, ushaona. Kwa hiyo wanaelekea kule kwenda kufanya nini? Kuleta istighfari, kumuomba Mwenyezi Mungu ili awafanye nini? Awasamee makosa yao, wapate nini? Mvua. Basi ile katika kwenda kwao, ushaona, wakakuta sisimizi. Nabii Suleiman yeye alipewa kipaji, yani alipewa katika miujiza yake kwamba alikuwa anaweza kuamrisha upepo, nichukue mimi nipeleke sehemu fulani, utanipeleka. Ushaona? Anaamrisha majini, alikuwa anawatuma ndio watumishi wake, wanamjengea, wanamfanyia kila kitu. Na alikuwa anasikiliza lugha tofauti, ushafahamu, mpaka za wanyama alikuwa anafahamu mnyama huyu anazungumza nini, kakusudia nini. Kwa hiyo akamkuta mdudu chungu kalala hivi chali, miguu yake iko juu, anachachatika, anamlilia Mwenyezi Mungu, anamwambia kwamba ya Rabbi, usituangamize sisi, ushafahamu, kutokana na makosa unayofanya binadamu, sisi Mwenyezi Mungu hatujakuasi. Na ukitizama ni kweli, wanyama, mimea, wadudu wote hawamwasi nani? Hawana sifa ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Hata kama ukauona ule mti, na ndio maana utakuja kukuta katika makaburi yetu mtu akizikwa, suna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka kwamba vipi upandwe mti pale, ule mti unaopandwa unamtakia maghfira yule nani? Yule mtu, kwa sababu ule mti una sifa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu kila wakati. Na dua si lazima uombe wa kusema mimi Allahumma Rabbana, wewe sema tu ya Rabbi, Mola wangu we, mimi mja wako dhalili, mnyonge, dhaifu, mtoto wa, yani mimi ni mja wako, mtoto wa mja wako, mtoto wa kijakazi chako, si miliki wala sidiriki isipokuwa kwa uwezo wako ya Rabbi. Mola wako na mja wako unaniona nateseka, nahangaika, riski ngumu, najua kwamba Mwenyezi Mungu umenipa, huu ni mtihani kwangu, unanijaribu mja wako, na mimi nimepokea. Nijalie subra, nijalie imani, nijalie yakini kwako ya Rabbi. Na ninakuomba ya Rabbi, nifanyie sahali katika riski zangu. Unamlilia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa hivyo. Unamlalamikia Mwenyezi Mungu kiasi cha kwamba mpaka unamwaga nini?
Machozi, lakini usipende kuomba mambo hayo au kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kutaka haja zako kwenye mbele za watu, au ukajisifu ukatoka ukaoko peke yako umemwomba Mwenyezi Mungu, ikisha baadaye ukaja ukakaa na mwenzio, mejana usiku kucha namuomba Mwenyezi Mungu hivi hivi. Mwenyezi Mungu hilo nini halitaki, isipokuwa ile iwe ni siri baina yako wewe na nani, na Mola wako. Kwa hiyo muelekee Mwenyezi Mungu, amka usiku, kakoge, tia udhu, kishamaliza kama nilivyosema mwanzo, swali rakaa zako mbili tu, wala sio nyingi, mbili tu. Kuna njia mbili alizotumbia Mwenyezi Mungu, ama utashukuru ama utafanya nini, utakufuru. Ushafahamu eh? Kwa hiyo huyu mwenye kukufuru, huyu mwenye kutafuta utajiri kwa njia ya nyoka, naona pesa anavyozipata eh? Kisha jenga muda mchache tu kisha kuwa milionea. Umefahamu? Kwa sababu kesha nini? Kesha mkufuru Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anakupa kile unachokitaka. Ushafahamu eh? Kwa hiyo huyu wakati kesha elekea kwamba yeye kakusudia kumkasirisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anampa ili azidi kufanya nini? Kumwasi, siku ya kiyama akamchome vizuri zaidi kwenye moto wake. Ushafahamu eh? Huyu anasema kwamba mimi namuomba Mwenyezi Mungu katika njia za haki, lakini mimi nachelewa kupata. Kuna njia mbili vile vile Mwenyezi Mungu anaweza, au tatu. Mwenyezi Mungu anaweza akakupa kumfa yakuni, yani kuomba ukinyanyuka unasikia, au hujanyanyuka pale unasikia hodi, unaletewa furushi lako la pesa. Ushafahamu? Kuna njia hiyo. Kuna njia nyingine Mwenyezi Mungu anaweza akakucheleweshea kidogo. Ushafahamu eh? Lakini atakupa. Na muda mwingine Mwenyezi Mungu anaweza asikupe kabisa duniani, lakini akaenda akakuwekea kesho ya Kiyama, kwamba labda ulikuwa amekuandikia kwamba we ni mja wa motoni kutokana na dua zako zile, Mwenyezi Mungu akakusamee ukaingia katika pepo. Sasa je, kukupa duniani na kwenda kukabidhi pepo siku ya kiyama bora nini? Kama nani? Harmonize eh? Harmonize anasema yule msanii eh? Yeye alifika kumfananisha Mwenyezi Mungu na mwanamke. Wakati hapa Mwenyezi Mungu amesema vipi? Kul huwallahu ahad. Allahu, yani Mwenyezi Mungu lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala kuzaa, na yeye hii aliileta, lakini hakuifahamu, hakupata mafumu yake. Ushafahamu eh? Unaweza ukasoma lakini hukufahamu. Sasa tunaposoma tujitahidi kwamba vipi tupate yale mafuhumu ya ndani, hasa kimekusudiwa nini, aya hii imekusudiwa nini, hadithi hii imekusudiwa nini. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutapata mwelekeo uliokuwa mzuri na tutapata salama ya dunia yetu na akhera yetu. Mimi ninavyowanasihi wanangu, ndugu zangu, Waislamu wenzangu, kwamba kusema ukweli, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, tumtegemee Mwenyezi Mungu. Shafahamu eh? Yaani mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutosheleza, anarejea tena. Shafahamu? Wewe njia yoyote utakayoitumia kwa kusema kwamba mimi natumia njia, yani wewe njia yoyote utakayotafuta ni riski, umetafuta riski. Shafahamu? Lakini njia unaitumia ni njia ya haramu. Kwa sababu wale wauza unga kwani si watu wanatafuta riski au vipi? Si wanafanya biashara, wanauza, wanakupa wewe unga, wewe unawapa nini? Pesa. Lakini ile njia, je, Mwenyezi Mungu ameikubali? Hajaikubali. Kwa hiyo ile ni njia ya haramu. Ushafahamu? Sasa kama ni njia ya haramu, ndugu zanguni, tuachane na njia hizi, tusipende kutafuta utajiri katika njia za wepesi wepesi.
Mtazamaji wa Asam Online TV, nadhani tumemuona Ostadhat Sauda ambaye ametuelezea kuhusiana na jambo hilo ambao watu wanautumilia utajiri wao kupitia nyoka pamoja na pete. Jina langu ni Madina Omar na nyuma ya kamera yangu ni Abdurrahim. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment kwenye mitandao ya kijamii ili uwe wa mwanzo kupata video zetu. Bila kusahau wadhamini wa kipindi hichi ni Asam Electricity Company Limited.